Huzuni na majonzi zilitanda katika kijiji cha Njoguini huko Kirinyaga katika mazishi ya Peter Macharia aliyeuawa wakati wa maandamano ya Saba Saba. Macharia mwenye umri wa miaka 21 anaripotiwa kupigwa risasi na polisi akiwa anachuma majani chai karibu na kwao. Waliohudhuria mazishi hayo walishutumu serikali kwa kushindwa kuzuia mauaji ya vijana wakati wa maandamano.
Waliinua bendera na kuimba wimbo wa taifa kumuaga na kumpa heshima za mwisho Peter Macharia, kijana wa miaka 21 aliyeuawa wakati wa maandamano ya hivi majuzi ya Saba Saba. Kulikuwa na huzuni tele pale jeneza lake lililokuwa limefunikwa na bendera ya taifa lilipopelekwa mbele ya waombolezaji. Mazishi hayo pia yalishuhudia hasira za waombolezaji na viongozi wa kisiasa ambao walishutumu serikali kwa kile walichotaja ni kushindwa kulinda maisha ya vijana. Macharia alipigwa risasi na polisi akiwa shambani akichuma majani chai karibu na boma lao.
Kenyans suffering, they have a lot of bitterness and they have a lot of anger than you, Mr. President.
Dawa ya Kasongo ni kuchukua kitambulisho na kura. Ifikapo mwaka 2027, kama ilivyo kwamba wavuvi wa pweza hukutana mwambani na kifo cha nyani huishia shambani, tukutane katika kituo, tuondoe serikali iliyoko, kwa sababu serikali iliyokuwepo ambayo iko sahihi ni kutua inatua peke yake, wala haitujali.
Kama umewezwa na nchi, wazazi hawa hawajashindwa kulea watoto. Na kama umeshindwa kuongoza nchi, wacha kuambia wazazi ama watoto wetu ambao ni wa Gen Z ati wao ni magaidi, ati wao ni wakora. Hiyo sasa hatutashikania na wewe.
Wakati huo huo, maandalizi ya mazishi ya mwathiriwa mwingine wa maandamano hayo, Jacqueline Nyawera mwenye umri wa miaka 21 yanaendelea. Atazikwa katika eneo la Kagio, kaunti ya Kirinyaga siku ya Jumanne. Huku hayo yakijiri, mwakilishi wodi ya Viwandani kaunti ya Nakuru Mwangi Muraya ameandikisha taarifa na maafisa wa idara ya upelelezi wa jinai kuhusiana na maandamano ya hivi karibuni huko Naivasha yaliyosababisha vifo vya watu watatu. Siku chache zilizopita, mbunge wa Naivasha Jane Kihara alikamatwa nyumbani kwake na baadaye kushtakiwa kwa uchochezi. Ben Kirui, runinga ya Citizen, Nairobi.
Washukiwa